Za afya katika kaunti ya Kisumu zimepigwa jeki kufuatia uzinduzi wa huduma bora kwa wanawake katika kaunti ya Kisumu, eneo la Ojola. Sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Laban Shikokoti atujuze kinachojiri. Shikokoti, hali ikoje? Kipi cha mno?
Naam, bila shaka tupo katika eneo la Angola, kilomita chache tu kutoka jiji kuu la Kisumu, na hapa tunaona kwamba huduma za kiafya katika kaunti ya Kisumu zimepigwa jeki, hasa baada ya wanawake kuangaziwa pakubwa. Labda nimkaribishe tu waziri wa afya katika kaunti ya Kisumu atueleze ni nini ambacho kinajiri katika eneo hili. Waziri, njoo kidogo. Nakushikia, hebu tueleze tu hapa katika eneo la Angola ni nini ambacho kinaendelea?
Leo hapa Angola tunafanya kitu inaitwa launch ya program mpya inaitwa Kenya Quality Management for Health, KQMH Plus. Na hii program imeleta Ministry of Health na partner mmoja anaitwa PharmAccess. PharmAccess wako na program ambayo inaitwa Safe Care. Ni program ambayo inasaidia facilities ambazo ziko kwa za level ya chini, level 2 na level 3, kuenea, kuengeleza quality ya health yao. Tunasema kuwa quality si kitu ambayo inafanyika mara moja, ni kitu ambayo inafanya step by step. Sasa Kisumu imekuwa ikifanya kazi na PharmAccess kwa miaka 2 iliyopita kuona kwamba facilities zetu quality imeimprove kutoka mahali zilikuwa mpaka saa hizi. Sasa national government imeona hii program na imeona ni program ni mzuri, na sasa imeongeza ile policy ambayo ya quality ya Kenya kuingiza ndani ya hii program so that program ikuwe kubwa zaidi na sasa ienezwe katika counties 10 za kuanzia. Tutaona ambavyo vitaendelea na baada ya kuona tutaona kama itaenezwa katika nchi yote. Sasa hiyo launch iko hapa leo kwa Kisumu na county zingine 10.
Pengine katika baada ya uzinduzi huu eneo hili la Angola, ni vituo vingapi vya afya ambavyo mnapanga kuangazia ama kuhakikisha kwamba programu hii inaendelezwa?
Program hii kwa Kisumu kama wakati kama saa hizi tumeweka kwa facilities karibu 200. Facilities ambazo ziko private, facilities public na facilities za mission. Tunasema kuwa hizi facilities zote zinafanya kazi na zinaona wananchi ambao wanaishi Kisumu. Sasa hatuwezi kusema tuangalie public facilities peke yake na tuache private. Tunataka quality iwe mzuri kwa facilities zote. Sasa tulianza kitu ambayo inaitwa self assessment. A facility ina assess wenyewe. Sasa ndio kutoka hapa sasa tuanze kufanya validation. Wakati tunatoka watu kutoka nje wanakuja wanaangalia facility vile iko na vile walisema na kufanya validation. Sasa ni kitu ambayo tulianza zamani, lakini sasa tuna launch officially kusema sasa tunaendelea mbele. Angola ambayo iko hapa imefanya self assessment, bado haijafanyiwa assessment na validation. Itafanyiwa validation, tunaona kuwa wameimprove wakati walikuwa wametuonyesha walikuwa karibu 20%, sasa wako 80% quality achievement. Sasa wale validators watakuja kuangalia kweli hii 80% ni 80 na kuonyesha mbali ambao wamefanya makosa, ambao wanataka kuimprove ndio wafike ile level ambao tunataka, level 5 quality status.
Mara mingi huduma kama hizi huenda zinaanzishwa katika sehemu mbalimbali, lakini mwisho wa siku huwa hazifanikiwi. Nyinyi mmeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba huduma hizi zinafanikisha ama zinafanikiwa katika kaunti hii ya Kisumu?
Hiyo ni swali mzuri sana. Kwanza tumefanya ikuwe part of the day to day processes. Wakati management team inakutana lazima wa discuss kitu ya quality. Lakini kitu ya muhimu, kitu ambayo inaangusha vitu mingi sana ni pesa. Pesa haiko kuendeleza hizo vitu. Wakati hapa Kisumu tuko na kitu inaitwa FIF ambayo ilizinduliwa the whole country na tulianza zamani. Facility ikifanya services inapewa pesa. Sasa tunasema facilities zetu zote ambazo zinapata pesa lazima waweke at least 10% ya pesa zao kwa vitu ambazo zinaendeleza quality. Sasa hiyo imekuwa kama policy yetu. Sasa kila quarter lazima waweke pesa to improve the quality of services ya facility. Sasa ni kitu ambayo haiwezi kufa kwa sababu ni kitu iko kwa day to day management ya facility. Na kitu ya pili, wakati facility wanakutana lazima wa discuss matters of quality inside their minutes. Sasa it is part of their day to day. Nataka kila mtu ambaye anakuja hata baada ya miaka 5 atapata hivi ndio vile huwa tunafanya. Na kitu ya mwisho tumefanya ikuwe kwa digital platform. Sasa sisi wakati tunafanya supervision tunaangalia, tunaona hii facility ilikuwa namna hii, iko na shida hizi. Kama iendelee tunauliza, mbona hii imebaki hivyo hivyo? Walikuwa na vitu 15 kufanya, hawajafanya hata moja, na tunafuatilia.
Naam, asante sana.
Asante.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, huyu ni waziri wa afya katika kaunti ya Kisumu, Daktari Gregory Ganda.
Akiwa tu anaeleza namna huduma za afya zimepigwa jeki kwenye kaunti hii. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Nam, shukran sana Laban Shikokoti kwa kutuchorea taswira ya huduma za afya katika kaunti hiyo ya Kisumu na mustakabali wake kwa wakazi wa kaunti hiyo.